Hi family, this is the Lucky Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do have those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you're facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727 846 930. I want to appreciate the Lucky Mom family for the support you have been giving you guys. God bless you. I have a very emotional case. I'm just praying that all goes well. I have a case of this lady anaitwa Vivian Bosire. Vivian Bosire alienda kufanya kazi Oman August 2024. So akona around 10 months. Amefanya kazi, wale watu wa mbuzi mnaelewa, yeye ako na mbuzi kila kitu. But hiyo sio yenye imenileta hapa. The reason why nimekuja kushare hii kesi yake ni kuwa kwa bahati mbaya mtoto wake ameaga. I know the coffin of a baby is very heavy and we just pray that tusipoteze watoto wetu wenye tunaenda kuwatafutia. So huyu mwanadada mtoto wake aliaga, akaambia tajiri wake mtoto ameaga, wakamrudisha ofisini. I think I just want to share watu wasikie unyama vile inakuanga ndani ya watu. Wakamrudisha ofisini waende kuconfirm kama mtoto ameaga. Imagine they had to waende mpaka mochari. Lakini watu wengine it is paining, lakini watu wanapendanga saa ingine kuhangaisha watu. They had to make a video call kutoka mochari waone mtoto wake vile alikuwa ameaga. Na hiyo haiku make sense kwao, bado wakamwambia kama mtoto wako ameaga utatulipa 800 Oman riyals kabla hujatoka kwa hiyo nchi. So akaambiwa ongea na agent wake wa Kenya ambaye ni Mary Kagunda. Mary Kagunda akasema mimi sijui huyo msichana na sikumsafirisha. Mjue tu Mary Kagunda ni ule agent mwenye ako Kasarani anarani family business. Wote masista zake wote mpaka kijana wake wanarani hiyo biashara. Na wanatumia tu ma papers za agencies zingine kutrafiki wasichana kwenda Oman. Kitu inaniuma tu ni agent anasema kujui huyu uko kwa shida, then hao Waarabu wanakutekea advantage, like wanataka kuona utalia kiasi gani. So the funny thing is that, ama the sad part is that ilibidi wamrudishe nyumbani kwa sababu agent alisema hamjui. So wanamwambia ni lazima alipe hiyo pesa 800 Oman riyals yenye inaenda karibu 300,000 Kenyan money, but najua kwa imani hawezi lipa hata bob. So walienda wakamrudisha kwa nyumba, wanamwambia afanye kazi, atazaa mtoto mwingine. Hao Waarabu saa ingine wanacheza na sisi. Kwa hivyo wao hawana watoto, si ndio? Watoto wao wakikufa, kuzaa mtoto ule akuwa mkubwa age ni kitu utasema tena utazaa mtoto mwingine surely. Kwa hivyo wewe sasa hiyo haikuhusu, like wewe chapa tu kazi kwa sababu utazaa mtoto mwingine. It is not making sense to me wakati mtu ako kwa shida anahangaishwa. So walimwambia lazima afanye kazi, lazima chunge hizo mbuzi zako zao. Unajua huwezi kula kama mzazi. Hakuna kitu amekula. Walienda wakamrusha kwa room fulani, but walimwambia she must work mpaka amalize miaka 2 ama arudishe pesa yao. I'm just sharing this information because nataka tumtafutie msaada. I'm going to share the number of the bosses kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Na huyu Mary Kagunda nitashare pia namba yake. People should, yani watu wajiadhari na huyu mwanamke na hii familia yao yote, because they are trafficking people. Ukifika pale they don't care about you. Sasa Mary anasema hajawahi ona huyo msichana na hakumsafirisha. So alifikaje Oman? That is my question, alifikaje Oman? So naomba tu watu wa The Lucky Mom family nisaidieni kushare hii video because it is going to put sense to some heads. Na namba ya Mary nitaiweka pale kwa Facebook page yangu The Lucky Mom Debra. I want people to mkuwe warned kabisa that kuna ofisi kwa Kasarani hapo Naivas ati inapeleka watu Oman. Ni wakora watupu tu. So now that msichana ako kwa shida, she doesn't care.
Ni mzazi mgani atakubali mtoto wake ati amekufa ati utazaa mwingine wewe fanya kazi? Depression sitamaliza huyu msichana. I'm just praying that ule Mungu ambaye tunamserve atende. Nitapeana namba ya bibi na bwana. Tuwaulize kama wao watoto wao wakiwa wako na watoto wao wako sawa. So huyu sio, yani kuna kitu, yani kuna mahali unafinyiliwa mpaka unashindwa kujieleza. But I said I will talk to those people who can speak for themselves. That is why niliamua kuwa lazima niongee. So nataka tu tusaidie huyu msichana arudi nyumbani apatie mtoto wake decent send off, hiyo peke yake. Because mimi wakati alini reach out I felt so sad as a parent. So guys, tusaidie tu mwanadada, tumsaidie tu, Mungu atatenda. Because sasa huwezi jua what next. Ukisikia agent amesema hakujui, uko kwa shida. The same same people, they are just pressuring you ni ufanye kazi, sijui fanya hii because mtoto utazaa mwingine. Singekuwa kwani mtoto ni mayai unataga na mara moja. This is very sad.